Na matunda ya kazi yako yatadhihirika wazi katika miaka inayokuja. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kutana na bwana mmoja katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye amegeuza nyumba yake kuwa karakana ya kuchorea viongozi wa nchi. Alex Kibet Mutai ametangamana na mabwana wakubwa wa nchi kutokana na sanaa yake ambayo ni kioo cha jamii. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi kwenye makala ya Bongo la Biashara.
Ndio yangu sasa.
Mtaa wa Annex, kaunti ya Uasin Gishu, yupo Alex Kibet Mutai ambaye sanaa ya uchoraji ni sehemu yake inayozumbua riziki kwa jinsi hiyo. Amezua gumzo mtaani kwa kutangamana na wakuu wa nchi kutokana na kipaji chake adhimu. Alex, kama ilivyo ada yake, hujihami na ala yake muhimu tayari kuwachora viongozi wa nchi. Hapa tunampata akikamilisha picha Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambayo anapanga kumfikishia kule Kabarak.
Part time wakati wa usiku watu wanaenda kuwatch football, mimi nang'ang'ana kuchora vitu zangu and it pays me. Eh? Siwezi kosa sapa na hii inalipa. Na ukichora mtu, you don't have to get inquiry from somebody. If you know that anybody can pay for this. Bora tu umemchora na appreciate, unapata amejikaza, amekupea yenye anaweza.
Na kwa kuwa mwana wa muhunzi asipo sana uvuvia, Alex anasema kwamba alijifunza uchoraji kwenye mtandao wa YouTube ambayo ilimchochea na kumpa tija ya kudumu.
Naenda kwa fundi tu ananiundia hizi frame. Ukiona ni simple sana by the way. Naundiwa hii frame, so inaundwa na soo moja. Halafu mimi nakuja hata hizi unacheki hii canvas, it's not the real canvas. Mimi naendanga sokoni huko West. Naenda huko hivi natafuta material ya canvas kwa mitumba. So I get there, nanunua at a cost like 400, 500, na hiyo ni kubwa, inaweza kuundia hii size karibu 4 ama 5.
Katika kila picha moja yeye huchuma shilingi 5,000 kwa kawaida, lakini wachache au zaidi kulingana na misimu na matakwa ya wateja.
Moi ilikuwa siku ya Moi Day. Yani unaenda tu venye situation ina happen, then you have something that comes up. Alafu venye nilipea DP juzi ilikuwa ni sababu ali help a boy who was sick, anaitwa Baby Ian. Hiyo nikachora haraka sana, hata sikungoja. Na nikafanya, ikakuwa bahati nzuri sana, alikuja na akaichukua. And I talked with him. It was very nice. Nilifurahi by the way, kusalimiwa na kuongea na yeye tu ilinitosha.
Baadhi ya wateja wanamuona kuwa mtu makini.
Tumekuja hapa hivi tukikaa wote akichora, hata sometimes anatuonyesha venye unaweza chora and I see it's a good work.
Was painting Sholei, there was Mandagor, and I know he's very hardworking. Na akona positive attitude towards what he does and he loves it. Na passion kabisa. Me paint, but I'm not an expert like him.
Alex ana mipango ya kufungua kituo chake cha uchoraji kwa dhamira ya kuelimisha vijana katika siku zijazo. Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Bongo la Biashara.
Bila shaka mtazamaji, Alex ana kipaji na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa amesema kwamba atamtafuta. Kuna mtu fulani ambaye angependa.